Simamisha, simamisha. Vipi?
Safi.
Samahani, naelekea kuna Mbuyuni.
Ah, Mbuyuni. Sawa, 2000 tu.
2000? Basi tunaenda kwa shilingi 1000 buku.
Ah, dadangu mafuta yamepanda sana bei.
Ah, jamani, mafuta hadi nyinyi jamani.
Mafuta yamepanda dadangu. Kweli pale nauli yake 2000.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Mimi na mshefu wangu namfuata hapo Mbuyuni.
Ah.
Ehe. Sasa mimi nimemwambia natokea wapi? Natokea Goba. Umenielewa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo wewe nimemwambia hivi shilingi 10,000, akasema sawa. Kwa hiyo cha kufanya wewe nipe 5,000 yangu kabisa. Nikae nayo. Yaani wewe nipe 5,000.
Kwa hiyo nikifika kwa wanipa.
Nikifika kule unachukua 10,000 kule. Kwa maana yake unakuwa umepata faida mara hizi mbili. 2,000 yako na shilingi 3,000. Kwa hiyo nipe 5,000. Yaani tukifika kule tuzungumze.
Ah.
Wewe nipe 5,000, ehe. Sio umeelewa lakini kwenye hesabu?
Ah, mimi nimekuelewa.
Ndio tunavyofanyaga sisi hivyo watu mjini. Sawa? Ehe. Kwa hiyo ukifika pale niambie bei gani, akisema kwanza ametokea wapi? Goba. Sawa. Bei gani? 10,000. Unachukua unaondoka zako.
Sawa.
Nielewe lakini kama Nisikushike bega?
Ule usinishike bega. Eh, ah, usinishike bega.
Jamani, mpaka sisi wanawake jamani.
Ah, usije kuondoka
Basi mimi nashika tumbo. Twende. Eh, mimi nishafika hapa. Eh. Wewe kwani uko wapi? Ah, yani kuna bodaboda anatakiwa kulipa hiyo 10,000 yake. Sasa mimi na clear vipi jamani? Mimi na clear vipi jamani sasa? Sina kitu hapa jamani, ndio maana nikasema eh. Sasa mimi na clear vipi? Sina chochote jamani. Sasa mimi nilipe tena, mimi nalipaje jamani sasa?
Wewe Uswahili huo. Hapo umenipanga ule kwamba huyu mtu yupo hapa. Sasa mbona tena unampigia?
Ah, yani mimi naonekana kama nina haraka. Sasa naye amesema kwamba atafika hapa mapema.
Wewe si ulisema yupo hapa? Eh?
Eh.
Sikia, nije kwanza 5,000 yangu.
Yani shika 5,000 yangu.
Nige na 2,000 yangu.
Sasa mbona kama una panic wewe kaka jamani?
Sio kama panic. Hizo unaita Uswahili. Wewe pia umeniambiaje mimi?
Ah, ndio njia afu jamani 2,000 yangu ya ngama jamani, yani hebu shika. Yani 2,000 imeikunja mpaka inatoa vumbi. Basi sawa.
Paketi ya bangi rafiki yangu.
Mimi ndo nimefika hapa jamani, kwani uko wapi? Niko hapa muda mrefu tu jamani, nakusubiria wewe. Sasa jamani, toka muda ule jamani, afu mpaka mwenyewe nimelipia nani? Nimelipia bodaboda mwenyewe jamani, kweli. Hebu sikiliza, mimi nina njaa, mimi nina njaa. Basi usikawie. I love you. Ah. Mudumu. Mudumu.
Dada.
Eh.
Karibu sana.
Asante.
Vipi jamani, sawa? Karibu sana.
Asante, vipi?
Safi.
Nilikuwa nataka chips.
Eh.
Alafu nipatie mayai afu na mama yake.
Mama Ah, kuku wameisha.
Yani kuku kuku Ah.
Sema mayai hapo.
Mayai hapo.
Eh.
Basi chips kuku. Ah, chips yai, chips yai.
Ah.
Eh. Ah.
Ah.
Ila kakangu na njaa.
Eh. Sasa hivi dakika 2.
Ah, ah. Changamka basi. Mimi ndo nimeagiza hivyo. Sasa uko wapi mpaka sasa hivi, uko wapi jamani? Eh, haya haya. Ah, kaka vipi? Nikuonyeshe tu nani pete zetu za Manzese za kuokota. Naolewa.
Yaani dada yangu jisikie kama uko nyumbani.
Eh, haya haya.
Tayari.
Kakangu na njaa.
Eh.
Unajua kimbunga?
Eh, kimbunga.
Ah, ndio kimenikuta cha tumbo. Yaani hapa alikuwa mshefu wangu aje tule pamoja.
Ah.
Sasa amechelewa.
Una mshefu?
Eh, ndio namsubiri hapa aje.
Afu 2000.
Eh, mimi 2000.
Ah, basi ngoja nikuletee maji.
Haya. Ah, mpaka maji tena jamani, kwani nimemshika nani jamani? Ah. Ah. Ayo. Ayo. Wewe kwani uko wapi? Uko wapi? Ah, jamani. Jamani mpaka namaliza jamani cha. Unakaribia wapi jamani? Ah, mimi nishamaliza kula. Ah. Changanya huyu jamani mimi. Ah.
Jamani. Mungu wangu apatikane. Mhudumu! Jamani mbona? Jamani.
Dada, vipi kuna tatizo?
Ah, hapatikani.
Nani?
Ah, nishachanganyikiwa kakangu, nishachanganyikiwa yani. Huyu mshefu wangu hapatikani. Yaani hapa kanipigia muda wote nawasiliana naye nampigia. Sasa nasema hapatikani sasa hivi jamani, na mimi hapa inatakiwa ndo alipe hela jamani.
Yaani sijakuelewa, yani sijaelewa.
Si nimekwambia na mshefa. Anatakiwa kuja hapa ametangulia.
Uliniambia mwanzo
Yaani toka kule, toka hapo nje. Yaani nimelipa boda mimi. Sasa nikasema chochote ndio hiyo ni 2000 nikalipa pale boda. Sasa ameniambia anakuja anakuja anakuja. Yaani amekuja zimekuja zimekuwa nyingi. Umeona? Sasa nimwambia uko hapa niagizie na kula, unaona naendelea kula. Hapatikani. Hapatikani kaka.
Ina maana yeye ndo analipa au inakuwaje? Sijaelewa.
Yaani ndio sema analipa, yani ni clear, yaani mimi yeye atawahi kuja.
Kwa hiyo wewe una shilingi ngapi hapa?
Sina hata 100.
Wewe unategemea atalipa nani?
Yeye ambaye hapatikani, mimi hata sielewi yani.
Atalipaje wakati mtu hapatikani? Dada mkuwa serious bwana. Ah, mkuwa serious.
Mimi yani nampigia, nitampigia.
Ah, mkuwa serious. Wewe una shilingi ngapi kwenye pochi?
Yaani mimi ili pochi urembo shoga, mimi hapa nina tissue tu. Yaani nina tissue. Hebu sikiza, mimi namtafuta tulia hapa hapa, tulia hapa hapa.
Mimi nipo around hapa hapa, siondoki, nakaa pembeni na kuangalia. Mimi nipo hapa eh.
Haya.
Usiondoke hapa.
Ah, siondoki kakaangu jamani.
Wewe tuna masiara.
Mimi leo nafezeka mimi.
Vipi tena? Mbona kelele? Ah, yule mpumbavu yule. Sala hapa anasema hela analipa mshefa. Mshefa yake anampigia pale hapatikani. Sasa kuna nini brother hapa? Kuna nini hapa?
Pale yeye anadaiwa shilingi ngapi?
Ole wako. Eh?
Anadaiwa shilingi ngapi?
Kama 5,000 hivi.
5.
Kama 5,000. Wewe mtu gani wewe brother, mtu anakula hapo nini? Nitalipa mimi au? Hii ni Ah.
Mwambie ni mimi.
Vipi nirudishe chencha au nichikichie?
Uchikichie? Yaani hela mwanaume mwenzio uchikichie?
Wewe nini?
Wewe utakuja kufanywa vibaya wewe nakwambia.
Ah, mwache bwana.
Hamna, wanalipiwa wanawake tu.
Achana.
Eti dume nalegea, chanji au nichikichie.
Wewe nini mtu mwenyewe unanania hapo
Basi
Wewe
unalipiwa nini nini?
captain.
jilegeze legeze tu.
Hii kitu kidogo tu hichi nini?
Kitu kidogo, hicho hicho kidogo kinakuponza mpuzi.
Tena nao bwana.
Ah, maana ujinga wewe. Chikichia anajua hela inapopatikana mko.
Wewe dada.
Eh?
Mshikaji pale amelipa.
Nini?
Umelipiwa pale na wale washikaji pale.
Na nani?
Wale pale.
Wala kaka amenilipia mimi?
Eh, umekulipia.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Baba amenipa mkate nashukuru, umejua nina njaa mimi jamani. Lakini huyo mwanaume nilikuwa namtafuta mimi jamani, mnyooshe jamani, mbona hivi anifanyia hivi jamani?
Sasa ushalipiwa unalia nini sasa? Ushalipiwa.
Nashukuru, nashukuru. Yaani Mungu akitaka kukuandikia barua wala kutoa taarifa. Jamani sasa hizi.
Safi.
Jamani nyinyi wakarimu jamani.
Ah, nyumba haja kupiga magoti bwana.
Haina haja.
Nyinyi wakarimu kwa kweli jamani.
Kawaida tu kawaida.
Jamani. Sikutegemea jamani.
Karibu.
Yaani nilikuwa na mwenyeji wangu, ndio nilimwambia nitangulia hapa. Sasa ndio imetokea vya kutokea bahati mbaya jamani. Nawashukuru.
Shamba huo. Yaani sasa mtu unamwambiaje aje tena?
Ah,
Mshamba kweli, mshamba kweli.
Hivi shamba.
Nami nimefedheki. Lakini mimi nashukuru, ninashukuru na Mungu wangu. Samani alinilipia nani?
Au usijali, wewe usijali.
Hapana, niambieni, unajua kuna kesho na kesho kuta. Mimi nimekutana na mtu yote barabarani, jamani amenilipia yule namuona na kusalimia, tunasalimiana tu.
sawa sawa, amelipa bigi hapa.
Eh? Abigi? Ah, nikajua ni wewe. Jamani. Bigi, asante nashukuru. Alafu Bigi nikwambie ukweli ule wa Mungu. Yaani una ngozi ya mtelezo. Alafu una kitambi cha mtepeto babangu. Mungu akuweke. Ngozi yako ni slide jamani.
Asante.
Yani okay, sawa sawa. Asante nashukuru.
Haya.
Karibu.
Asante.
Dada kachangamka huyu.
Jamani. Jamani yule kaka mimi jamani namuhitaji jamani. Kama anioni. Kaka, mhudumu njoo, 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 mhudumu njoo. Njoo. Sikia. Umeona yule bigi? Yule bigi alinihudumia.
Yule alokulipia.
Yule bigi mwenye nini ngozi ya nani ya mtelezo. Mwambie namuita, mwambie namuita. Nimeona aibu kuongea pale mimi mtu wa kike.
Dada wewe.
Mwambie namuita huku.
Ushampenda nini?
Bwana nishajiongeza mimi.
Ila kachangamka.
Ah, samahani kidogo.
Oya, no, eh.
Brother kupo naitwa nje hapa.
Mimi. Oh, ngoja cheki gari.
Ah, poa.
Itakuwa gari.
Poa, labda tumeweka vibaya pale.
Itakuwa gari.
Vipi tuongeze?
Ah, ngoja kwanza mwanangu.
Eh.
Haina noma.
Jamani. Nikaa Pepe Kalle jamani, kitambi. Ka BIG.
Vipi?
Ah, safi tu.
Samahani.
Eh.
Unajua mimi wakati huu nimetoka pale, kiukweli akili yangu haijakaa sawa. Nikasema nikuite nizungumzie, nikatoka hapa jamani, hapo sijaongea toka sio sawa.
Usijali, ile kawaida tu, usijali.
Kwako ni kawaida, kwangu mimi sio kawaida. Nisikilize basi.
Eh.
Kwanza nashukuru kwa kunilipia.
Usijali.
Lakini nikasema kwamba siwezi kuzungumzia pale, nataka nizungumzie hapa hapa nimekuita.
Au usijali wala usijisikie noma. Si mimi nimefanya tu kama kawaida ambavyo ningeweza kufanya kwa mtu mwingine yote.
Ni kweli kwa sababu mtu amekupigia simu, tangulia sehemu, boda nimelipa mimi. Pale kula, mara mwisho wa siku mtu hapatikani hewani. Si nataka kunifedhesha. Sasa mimi mimi sasa nataka ni mkomoe yeye.
Uswahili.
Ehe, nataka mimi nataka ni revenge. Ehe, kwake yeye kuhusu wewe.
Sijakuelewa.
Yani maana yake mimi kiufupi yani nisizunguke. Sisi watu wazima. Na mimi nataka nijiweke kwako lakini kwa ajili ya kumkomoa yeye.
Mimi. Mimi namfahamu huyo mtu.
Yani usijali. Wacha kama mjui. Mimi sinamjua mimi natosha. Nataka ni revenge kwako wewe kumkomoa yeye.
Kupitia mimi.
Yani kiufupi mimi nataka nijiweke kwako rasmi. Mimi naomba tu unikubalie.
Sawa sasa.
Naomba tu nikubalie kakangu.
Ndio maana semaje?
Kumbuka nimekwambia kwamba ni ngozi yako yeye ya kuteleza.
Ya kuteleza. Pale nilikokaa kuna mtu namsubiri.
Mimi sijali, mimi sijali. Wewe hata usubiri si watu kama saba, yani hata
Yani mwanamke wangu, mtu wangu ndo namsubiri pale.
Ndio nimekwambia mimi nifikiri najali. Yaani wewe hata ungeleta container la mwanamke mimi nakuhitaji wewe.
Ndio maana nasema sasa hiyo haiwezekani.
Wewe nikubalie tu bwana, usinifanye hivyo.
Hiyo haiwezekani kwa sababu
Hii ni inawezekana.
Kule yule jamaa yule demu kama kazi kalianzisha kwa mshikaji wako kule.
Kaanzisha nini?
Kama kimeinuka.
Ule mwana akili.
Naona kama kamshikilia kule.
Kaanzisha nini sasa? Nanga vipi? Dada vipi?
Safi tu.
Imekwaje tena?
Yani wewe mimi na mazungumzo naye huyu. Mimi na mazungumzo naye. Mimi yaani nimemuona.
huyu mshikaji wangu mimi ndo niko nayo. Ndo niko nayo.
Hebu njoo tuongee. Nanga njoo tuongee.
Yani wewe subiri.
Ngoja dada, mimi naongea na huyu.
Sasa kaka mimi kwa shida ni nini?
Sasa si utulie basi.
Naongea na huyu, huyu si ndio nilomuita?
Ngoja sasa kwanza njoo.
Mimi ndio nilomuita huyu. Bwana tuna revenge tu revenge tuondoke.
Dada.
Ndio maana nimekwambia mimi haiwezekani, mimi na mgeni wangu namsubiri pale.
Hebu nanga njoo.
Kwa hiyo kwa mimi sikumuona na ndevu ambazo hazina ushirikiano mimi nakutaka wewe.
Labda huyu. Ndio maana labda huyu.
Nakutaka wewe. Wewe ndio umenisaidia nakutaka wewe. Mbona hivyo jamani mnielewi?
Dadangu. Dada, subiri basi kwanza.
Wewe kaka sikiza.
Mbona unakuwa na fujo?
Fujo ya nini?
Njoo tuongee mwanangu. Njoo mwanangu. Hebu
Ngoja namsikiza
Unajua
subiri basi.
mwanangu.
mlango wa kutokea ndo atoke mtu hapa.
Subiri, sawa sawa.
Mlango wa kutokea ndo huu.
Subiri, sawa.
Mnajadili nini?
Njoo. Wewe ngoja. Nanga. Hawa ni wanawake, mimi nawajua. Hawa wanakuja nzenze.
Nataka kurevenge kwa kumkomoa huyo kibopa wangu.
Wewe mpe chochote kitu Mimi najua.
Ndio maana anaweza kanijazia watu. Mimi nimeona.
Atakujazia nzi bila sababu za msingi.
Vipi? Vipi?
Tupo hapa tuna
Yaani nikwambia tu ukweli, yani kiukweli. Haiwezekani mtu anakupiga simu uje, unalipia bodaboda. Watu kama mimi sishachanganyikiwa na hiyo vikoba si chini ya 30. Eh? Wewe hapa mjini.